Mama simama pia. Msamee mwanao. Eh? Msamee?
Mwana.
Msamee mwanao.
Amina.
Kwa maana anakudharau, alafu ya kwamba ulifahamu ya kwamba anakudharau.
Amina.
Yuko moyoni mwako kwamba hata ukiwa unaomba, ya kwamba unaomba kwa uchungu juu yake sana.
Amina.
Eh? Ni kweli mama, kuna kitu kama hichi.
Ni kweli.
Kuna kitu kama hichi.
Ni kweli.
Amekufanyaje?
Waliungana na mwanamke aliyemuoa baada ya kumwacha mke wake wa kwanza, sasa ndio wakanitoa kwenye nyumba yangu.
Kwenye nyumba yako wewe? Mtoto wako wa kumzaa?
Kabisa.
Alafu wanaishi wao kwenye nyumba?
Wanaishi. Mimi nina miaka 3 niko kwa wazazi.
Kwa wazazi wako? Jesus. Vijana. Hii sio unyama wa kawaida, huu ni unyama unyamani, yani unyama mwingi. Mwaka gani walikuondoa? Mwaka gani walikuondoa? Mwaka huu?
2022 mwezi wa 9.
Unawasiliana naye huyo mtoto?
Akipita wala nisalimii
Hakusalimia hata kama akikupita.
kabisa, hata kama amepita hapa nimekaa hapa. Yaani amenitoa, yani alivyonifukuza sikubeba hata uzi. Kitendo ni mtoto wangu, mume wangu hayuko hai, amefariki 2004.
Mtoto wako au mume wako? Jesus.
Nimeachiwa akiwa wadogo sana.
Jesus. Hebu naombeni hela. Naombeni hela yote uliona, hata kama ni ya sadaka nipe tu. Nataka mama huyu tumtunze. Kwa hiyo mama, unakaa nyumbani kwa wazazi wako?
Nakaa na mama yangu.
Naombeni jamani, naombeni tena, naombeni, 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 naombeni. Nataka tumtunze huyu mama. Thank you, God bless you. God bless you. Mama, cha kwanza msamehe.
Sawa.
Kwanza msamehe.
Sawa.
Kwa maana pia anapitia magumu, sio kwamba anapitia maisha mazuri, anapitia maisha magumu.
Sana. Sana tu.
Na mwanzo alikuwa kiuchumi vizuri sana.
Tena amefilisika vibaya.
Kwa sababu ya kwamba wewe fikiria kama mama yako ukimkwaza autoboi, je kumfukuza? Eh? Mimi huwa nikikwama haswa, mtu wa kwanza ambaye nampigia sio babangu wa kiroho Prophet Maga, nampigia mamangu, mama vipi huko? Mara yako ya mwisho kuniombea ndiye, hebu nitamkie moja. Mamangu ni huwa nampigia simu moja, mama nitamkie kitu kimoja. Mamangu sio nabii, sio mtume, sio mchungaji, ni Mkristo tu. Ni Mkristo. Lakini akinitamkia mimi prophet nakaa sawa na nyoka hivi. Nikimkwaza sitoboi, niende mlimani nifunge siku 100 kavu. Ikifika siku ya 10 kavu nakufa. Hata 100 ufiki. Majina yake mtoto wako ni nani? Hauwezi toka.
Anaitwa Manase.
Manase. Hebu kila mmoja inua mkono wako juu. Mtaje Manase, mtaje Manase mbele za Mungu, mtaje Manase. Sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Kuanzia mwaka 2022 kijana amemfukuza mama yake, haongei naye, anampita, hamsalimi. Lazima kuna jambo, lazima kuna jambo, lazima kuna jambo. Huenda kwa kuna wivu wa binadamu ulioingia. Waliona kwamba hii familia mbona wao wanafanikiwa, mbona wao wanaenda mbele, mbona wao wanapiga hatua, mbona wao wanasonga mbele kila siku. My God, my Lord. Bwana Yesu, muokoe Manase huko alipo. Atamka ukombozi wa moyo wake, ukombozi wa akili zake, ukombozi wa fahamu zake, ukombozi wa fikra zake kila zilipokamatwa. Iwe ni kwa nguvu ya uganga, iwe ni kwa nguvu ya kunuia, matamshi ya kila namna aliyoinuliwa juu yake.
Yaliyoinuliwa dhidi yake kwa ajili ya kumtenga na mzazi wake, kwa ajili ya kumtenga na familia yake. E Bwana Yesu muokoe, e Bwana Yesu muokoe, e Bwana Yesu mkomboe, e Bwana Yesu muinue, e Bwana Yesu mvushe, e Bwana Yesu mtenge na kila mabaya, e Bwana Yesu mtenge na kila mkono wa adui, e Bwana Yesu mtenge na kila mkono wa maumivu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Manase, huko ulipo jina lako sahihi, kila ilipowekwa, kila ilipokamatwa, kama sauti ya kimungu, kama sauti ya kimbingu hapa duniani, ninatamka ukombozi juu yako, inarejesha moyo wako sahihi, na urejesha moyo wako sahihi, na urejesha moyo wako sahihi katika jina la Yesu. Na urejesha moyo wako sahihi, na urejesha moyo wako sahihi kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Moyo wako urejee, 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 moyo wako urejee. Right now, right now, right now, right now, right now, right now, right now. Moyo wako urejee, moyo wako urejee, moyo wako urejee. In the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mama usilie. Mzee mmoja aende pale kwa mama yule, kumbatie tu kama rejesho kwake, ishara ya upendo. Mzee mmoja, mama mmoja au mama yoyote, nenda. Taenda hata mimi. Nenda pia. Kwa yeyote ambaye uzao wako adui ameuweka mbali na wewe, ukarejeshwe leo katika jina la Yesu. Kila ambalo limefanyika dhidi ya uzao wako likaharibiwe leo kwa jina la Yesu. Kila ambalo limefanywa dhidi yako kwa ajili ya kuleta maumivu kwenye nyumba yako liharibiwe katika jina la Yesu.